Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Jana tarehe 13 kule OLKALOU, kitu ambacho kilimtokea Kanini Kega kilishangaza watu wengi sana. Na kwenye hii video, kitu cha kwanza ambacho nataka tufanye, tuiangalie full drama kwanza, ndo tuizungumzie kiundani zaidi.
Ako chini.
Kenyans, you can see I'm under attack. I've been chased by armed police officers. They pointed guns at me. We were only able to escape. You can see I'm being hosted by these children. Ruto, you are not going to kill us unless you kill all of us. But we are not going to relent. You wanted to kill me over 3 vehicles. You have even sprayed my vehicle. I am only alive by grace of God. But we are not going to relent on the fight. I want to tell Kenyans that I'm temporarily safe in this house. Andũ a nyũmba, ndĩmwĩre niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta marĩa ndona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũragwo ngũragagwo nĩ andũ mena mĩcinga na nĩ borithi. Ngari ithatũ igũtũhingĩrĩirie kuma tukiuma Karau njĩra ĩno ya gũka Nyahururu. Ona tuma hau Karau taũni andũ acio maruta mĩcinga manyonia mĩcinga niho njĩrire Ndiki ndereba wakwa ndamwĩra ĩno nĩ mĩkora nĩ andũ marenda gũtũhingĩrĩria. Ndiki etha njĩra ahanyũka twahanyũka biũ twamatiga ona Ngai nĩ mwega tondũ magũtuonereirie mĩcinga ona nĩ kwenda nĩ anga mũcinga waga kũrathũka. Mũnyaka twoka gũkũ nginya gũkũ ndĩ na nĩngwanĩrĩra njuge ndĩ gũkũ Njororoko tondũ nĩkuo ndĩ. Na aya nĩo andũ arĩa mandeithia, andũ a nyũmba mahingũrĩra gũkũ ndaingĩra gũkũ kwao na nĩ gũkũ kwao ndĩ no muone nĩ gũkũ kwao ndĩ. Nao mabuata ngari harĩa ĩrĩ mamĩhũra na rithathi no Ngai nĩ mũnene matigũtũgiria. Muoyo nĩ Ngai ũheanaga mũtigũtũraga ona mokorwo mũgũtũraga gĩtũrage ithuothe.
Turn left onto Gilgil, Nyahururu Road, A4, then turn left. Head towards Gilgil, Nyahururu Road, A4, then turn left onto Gilgil, Nyahururu Road.
Vile tunasema today we had a very successful rally in OLKALOU. Watu wa OLKALOU wameonyesha upendo mkubwa sana to our candidate Sammy Douglas Kamau, na tumekuwa pale kwa Honorable Senator Methu, tukapokea simu kutoka kwa PA wa Kanini Kega na akatutumia pin location, akatuambia wamepata ama wamepatwa na maneno ambayo tunaona hapa. Na wakati tumefika hapa tumekuta ya kwamba part of the gun that imetumika ya serikali imevunjika ikipiga hizi vioo na risasi ziko hapa. What we are urging the people of Karau, let's maintain peace. We all know DCP has already won the hearts of the people of Karau. We all know that watu wa Karau ni watu wa kusikiza ground. Tumeona hata kwa barabara watu wote ambao wako hapa OLKALOU wameona their witnesses. Hata kofia zote za UDA zimetupwa kwa barabara. Tunajua mnasikia vibaya, lakini I want us to respect democracy. I want us to maintain tolerance.
I want us to have peace because sisi wote ni wa Kenya and we don't have another country. This is our only country. Wacheni tupendane na wacheni tukue watu ambao wanapendana kwa sababu we cannot have our leader. Kanini Kega is a leader who has been serving this country. He is a father. He is a husband. It is very wrong to attack Kanini Kega on his way from the rally. Na kama Kanini Kega angekufa ama anything ingemfanyikia huyu Kanini Kega, I want the people to know that those who are responsible are those who are afraid, kwa sababu wameona ushindi umepatikana kwa chama cha DCP. Na watu wa Olkalou wanasema wanataka kuchagua Douglas Kamau. Hebu mseme tena, mnataka kuchagua nani?
Douglas Kamau.
Let us respect the will of the people.
Hebu wakili aongee kidogo.
Mheshimiwa Gitau Jamba.
Wewe.
Wanasema wametoka kukula.
Guys, hizi ni kofia za UDA.
Wanasema wametoka kukula.
Zimetupwa zote huku ni Olkalou, wametoka kukula pesa. Ona venye ni mingi.
Aha. Ndo hao.
Wanasema ni one term.
Wanasema ni one time.
Wote wanaenda wakisemaga ni one term.
Wanasema wote wanasema ni one time. Angalia, wote wanasema ni one time.
Ndio hizi kofia. Ona hii barabara.
Hii ndio fani ya Olkalou.
Pia gai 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 gai.
Angalia kofia zote.
Ona hizi kofia.
Wanasema ni one time.
Wewe wewe, ona huko mbele. Ai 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 ai. Ona ndo hizi.
Look at this.
Ndo hizi, ndo hizi. Ema.
Look at this.
Ona hizi zote, hizi zote ni za UDA.
Look at this. Asanteni sana Olkalou.
Yaani wametupa zote wakisemaga ni one term.
One time. One time.
Wanasema ni one term.
Tufanye nini? Wanasema tuseme ni one time.
Ona hizi zote.
Look at this.
Ona, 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 ona.
Look at this.
Ona, ona, ona.
Look at this.
Wa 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 wa.
Look at this. Zilitupwa nje. Angalia.
Eh eh.
Angalia.
Ona, ona hizi zote.
Angalia.
Ona kwa barabara.
Angalia kofia. Angalia.
Huku ni Olkalou guys.
Angalia. Angalia.
Kofia za UDA.
Angalia.
Ndio hizo. Ndio hizo.
Angalia. Angalia sasa.
Eh. Ai ai ai, ndio inabamba sasa hii.
Wanasema ni one time. Ehe.
Wawa, wametupa zote.
Alright, wametupa zote ndo hao.
Yaani wamekula pesa sasa wanasema ni one term.
Angalia, wamemaliza pesa, wamekula pesa.
Kumbe walikuwa wa DCP wote.
So far hakuna ya green tunaona kwa chini kwa barabara. So far hakuna kofia hata moja tunaona kwa barabara.
Si ndio wale wanaenda wakizitupaga. Si ndio wanaenda wakizitupaga.
Look at this. Look at this.
Ai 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 ai.
Umetoka. Hakuna kofia hata moja tunaona.
Sema Olkalou waliamua ni kukimbizana kuanzia asubuhi mpaka usiku. Yaani kama sio wewe unakimbizwa, then wewe utakuwa unakimbiza mtu. Nataka niseme hivi, disadvantage ya kitu ambacho umeona ni inaleta uoga sana kwa wazee wetu ambao wanaweza wakatamani kwenda kupiga kura. Sasa niambie, ni mzee mgani ambaye anataka kwenda kupiga kura kwa mazingira kama hayo ya kukimbizana? Nani anataka kuvunjika mguu? Nani anataka kupigwa risasi? Nani anataka kupigwa rungu? Nani? Niambie tu ni nani? Hawawezi kwenda. And at some point mimi huwa ninalaumu serikali kwa sababu wao ndo wanataka kucontrol hivi vitu vyote. Wanaotumwa kwenda kupiga watu, wanaolipwa kwenda kupiga watu, wanaosijui fanya nini, serikali ndo tunawalaumu mwisho wa siku. And mimi nataka kusema hivi, watu tuwe makini sana. Do you know the reason why huwa tuna enjoy wakati kidogo sana hapa wakati wa kampeni? Do you know the reason why hatuwezi tukaenjoy hata baada ya kufanya nini, kufanya uchaguzi? Ni vigumu sana kwa sababu investment, aina ya investment ambayo serikali imepeleka huko Olkalou. Mmeona mnaambiwa hapa sijui bilioni 10 sijui ngapi, ndugu yangu.
Okay, bilioni 10 si tumeenda sana, wacha tuiwekee hata bilioni 5. Mbunge waga analipwa pesa ngapi? Tuseme 800,000, ndugu yangu, 800,000 by election ambayo mtu anatakiwa kukaa kwa ofisi miezi 10. Yaani hata ukiunganisha unganisha milioni 1 kwa miezi hizo 8 ama 10 ama 12, tuseme mwaka, uwezi hata ukafikisha ngapi? Uwezi ukafikisha bilioni 1, uwezi ukafikisha bilioni 1. Sasa kama wao wenyewe wameinvest zaidi ya bilioni 5, ndugu zangu, bilioni 5 wameinvest OLKALOU, niambie hawa faida watapata vipi? Nani kwanza anataka kwenda hasara? Nani anafanya biashara hiyo ya kwenda hasara? Nipe tu mtu ambaye anafanyaga hiyo biashara ya kwenda hasara. Hakuna, mimi nakwambia, hakuna mtu ambaye anafanya biashara kama hiyo. Point yangu ni hii hapa, ndugu zangu, bado tutaendelea kuteseka sana baada ya uchaguzi, kwa sababu wakati wa kampeni, yani hela ambazo waga zinaletwa, investment ambao waga wanawekeza hawa watu ni kubwa sana, mpaka unakuja mwenyewe unashangaa, ai, na bilioni 5 na wao watakuja kupata faida siku gani? Unajua kuna mtu anafikiria maybe wanapendwa, sijui watu wanapendwa kiasi cha kwamba hawaonagi shida wakiinvest hawa viongozi. Trust me, hakuna mtu ambaye anafanya biashara ya kwenda hasara, hakuna. Hawa wanasiasa eti mtu amke tu atoe bilioni zake 2 iende sehemu na hataki hatarajii kitu. Tuwe wa kweli bwana, tuongee ukweli muda mwingine, tuongee ukweli, na tusipokuwa makini, hiyo ndio itakuwa maisha. Na si umeona wanaweza ukafanya chochote, wanaweza ukafanya chochote. Yaani mwisho siku the most important thing ni wapate hiyo nafasi ya ubunge. Yaani wanaweza wakaleta magesi, wanaweza wakaleta sijui maboti, wanaweza wakalipia hoteli zote, yani watu hao wanakula bure, wanaweza wakagawa 5,000 5,000. Jiulize kwa nini hiyo yote inafanyika. Ndugu yangu, nadhani bilioni 10 hawezi kuinvest sehemu zingine na wapate faida? Ni kwa sababu wanajua hii faida yake waga inakuja kwa haraka sana, faida yake inakuja kwa haraka sana. Sawa, hii pesa ni ready. Yani wewe kupigiwa kura ni kama kusonga karibu na sehemu kuna pesa. Okay, pesa ipo, but unaipataje? Chaguliwa. Ukishachaguliwa unakuwa karibu nayo. Sasa wewe unakaa na account, wewe unakaa nayo, unaweza ukachomoa muda wote wewe hela ambayo unataka. That's what's happening kwa siasa sasa hivi and it's very sad. Hapo ndo unakutaka baadaye tunakuja kulaumu, mbona kiongozi wewe huleti maendeleo? Sasa maendeleo gani baba? Wakati anaingia ile bilioni 5 sio ya kwake peke yake, alienda akainvest. Hapana, kuna na watu wengine ambao walimpa. Baada ya kupata nafasi, ujue tena lazima watu wagawane gawane. Hii bilioni 5 lazima irudishwe sehemu ilitoka. Tukimaliza hiyo ni kama kulipa deni sasa. Wakimaliza kulipa deni ndo inakuja nini? Ndo inakuja hela za kwake yeye. Sasa hela za kwake yeye lazima ajirudishie. Akimaliza tu kujirudishia, what next? Ndugu yangu, nataka uone kinachofanyika hapa. Yeye anataka kuinvest na yeye pia. Niambie anafanya kazi saa ngapi? Honestly speaking, niambie anafanya kazi saa ngapi? So aina hii ya siasa ambayo mnaiona hapa, hatua tutaionea hiyo Singapore na, tena kwa news, kwa videos. Lakini sisi wenyewe kuja kutimiza ndoto yetu ya Singapore hiyo ambao wanazungumzia sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu sasa ukipeleka bilioni 10 sehemu, ndugu yangu, kwani wewe hutaki faida? Si unajua faida yake ni gani hiyo? Si unajua ukiingia kwa ofisi kwanza unarudisha bilioni 10 zako, alafu na ndo maana watu baada ya miaka 5 mtu ashanunua chopa, baada ya miaka 5 mtu ashajenga nyumba ya milioni 200, baada ya mwaka tu mtu ashafanya vitu vya ajabu sana. Ni by the time anatoka hana kitu kingine cha kugombania sijui na watu nini, anaishi maisha ya kwake, kwa sababu hapo ndo kuna fedha ndugu yangu, hapo ndo kuna fedha. Na kitu kingine tena nataka kusema, na hiyo nguvu yote ambayo hawa watu wanaweka kwenye hii shughuli ambayo mnaona sasa hivi ya OLKALOU, hiyo nguvu yote ambayo wanaweka, nini nakwambia, hawezi wakatumia mbinu nyingine kama hii hapa itakataa. Unadhani hawana backup? In fact watu ambao hawanaga backup ni wale wa upinzani, hawanaga backup, but wale ambao wako kwenye serikali wana backup. Mtu asikudanganye kwamba IEBC hawezi wakamsikiliza William. Wanamsikiliza na watamsikiliza na hakuna kitu ambacho tutafanya. Trust me, that's it and that's what's happening right now.
Wakiamua kwamba tutumie option ya pili, they can do it. Akina Camargo wajaze, they can jaza it vizuri tena ijae vizuri. So subirini muone kitu ambacho kitafanyika OLKALOU. OLKALOU, na mimi nilishawaambia Ruto akae chini amuone hivi Rigathi Gachagua ana shine. Rigathi Gachagua ndio huyu hapa. Rigathi Gachagua amelishinda OLKALOU, Nyandarua, Mount Kenya, ndo aende ajipige kifua huko amenilemea. Ah. Baada mimi nawaambia itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu, mimi nawaambia subirini muone. Ah, mimi nawaambia subirini muone. Kama mnadhani ni mchezo, Ruto angojee Rigathi amtandike OLKALOU, Nyandarua, ndo aende aseme bwana huyu jamaa ashaisha. Najua watu hawataamini, but that's the reality, that's what's happening and that's what they are planning right now. Lazima tumtandike Rigathi. Si wanajiamini, si wanajifanya ndo wanajua. Ah, na investment yote hii hapa tuache ipite hivyo hivyo. Haki ya Mungu, subirini muone kitu ambacho kitafanyika OLKALOU. Yaani kama ni goons wamepeleka wamelipa, kama ni maafisa wa polisi wako nao, kama ni kitu kipi tena bwana hawana hawa watu? Ni kitu kipi tena hawana? Na hivi vitu bwana tutakuja kuvilipa siku moja. Ngojeni muone. Hizi tabia za kuita, nilimwona nani huyu? Anaitwa nani? Anaitwa Gaucho. Nilimwona Gaucho anazungumzia ile story ya Kisumu ya goons. Mpaka mimi mwenyewe nacheka tu. The way huwaga wana handle hizi stories baada ya mashambulizi kutokea. Yaani unaweza ukacheka mwenyewe tu ukasema jamani, hawa watu wanatuonaga wapumbavu nini? Unaona kabisa ile OLKALOU ile vurugu ambayo inatokea. Unajua vizuri hii si opposition inapanga. But wana insist tu, ah, hiyo ni opposition ndo wamepanga. Hiyo hata ukiangalia vizuri si nini nini. Yaani vitu vingi tu ukiangalia hivi unaona kabisa hapa. Hapa hii ni serikali nayo imepanga. Kama ya Kisumu nimemsikia Gaucho akiongea nikajua huyu yenyewe kutetea serikali nayo inakuwa ni vigumu. Unajua kuna muda unaweza ukatetea serikali na ukawa na make sense. But kuna muda unaweza ukatetea serikali kwanza kwa staili hii hapo alikuwa anatetea nani serikali Gaucho. Ah, nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana na Gaucho.
Okay, vile mnajua ni Gaucho, Ghetto President, bado ni mwanasoja wa Raila na tena ni mwanasoja wa William Samoei Ruto na Mama Ida. Ile nataka kusema leo ni hii story ya niliona jana kwa Kisumu, kwa Mali Orengo na Sifuna walikuwa kwa kanisa. Nataka niambie jamii yetu, hii ni kitu nataka kuambia jamii yetu ya Wajaluo ya kwamba iko game ambayo mnachezewa, iko image na narrative ambayo Linda Uhuru ikiongozwa na rafiki yangu ambayo ni senior politician, lazima ni mrespect, James Orengo, wakiungana na group ya kina Sifuna. Mkikumbuka last time narrative iliuzwa ya kwamba Osotsi amepigwa na goons kwa hoteli, akaenda kuinua hoteli ya Kisumu. Watu walicondemn wote, mpaka nyinyi Wajaluo mliongea na mkapinga hiyo kitu na mkawaambia wakuje wafanye hiyo rally yao. Wakafanya rally, hawakupigwa, hawakusumbuliwa na mtu na wakaenda. So wakaangalia tena nini bado wanaona ya kwamba nini wanaweza uza juu hiyo. Walifikiria after hiyo rally Wajaluo watatoka kwa broad base hawafuate huko kwa upinzani, wakaona bado wawezi. So mkikumbuka vizuri hii mambo ya watu goons ikianza, ilianzanga ya kwamba Gachagua anapigwa kwa kanisa, akienda kwa kanisa eti goons wanampiga kwa kanisa. Sasa hii Gachagua ameanza kupigwa. Sasa tangu Irungu Kang'ata ingie kwa hii mambo ya Linda Wananchi, juzi wamepigwa Nyahururu, sijui Nyahururu ama wapi, watu wamepigwa sijui area gani, sijui OLKALOU, sijui wapi, watu sijui wamepigwa wapi, wengine wamepigwa mpaka bodyguard zake sijui amepigwa risasi kwa gari yake, yeye mwenyewe risasi yamshika. Sasa hii karudi ya kwamba juzi Kisii eti goons wametengenezwa Kisii, eti pige watu wa Linda Ground huko Kisii, tangu Irungu Kang'ata ingie. Ikakuja juu jana eti bishop alitangaza kwa kanisa ya kwamba eti hiyo kanisa yake ilikuwa imepangwa kuwatakiwa kwa sababu ya Orengo na Sifuna. Mimi nauliza, kama huyu ni bishop ambaye anaomba mambo ya kupeleka watu binguni, ni mtu either aombe saitani itoe hiyo majaribio kwa macho yake, ama itoe kwa njia yake, ama apigie maaskari. Ile ni bishop kubwa, ni kanisa kubwa. Aliinform maaskari wa gani? Alipigia uspidi gani, OCS gani ili aprovidiwe security, kwa sababu alikuwa na information.
Ukiangalia hiyo kitu kabisa, kama si narrative ambayo ilitengenezwa, huyu bishop tayari iko goons ambao walikuwa kanisa ikilinda hiyo kanisa. Hakuamini hata Roho Mtakatifu. Alienda kuchukua watu wakuje walinda kanisa yake. Wao watu si bado walikuja na panga na walikuja na visu. Pastor anataka watu wamwage damu kwa kanisa yake. In the name eti Orengo na nani wamekuja kwa kanisa yake. The same thing, sisi ni Nilotes, sisi na Wakalenjin ni Nilotes. Tangu lini sisi Wajaluo ambao wanajulikana watu wa mawe tumekuwa watu wa mshale? Tangu lini sisi Wajaluo tumejulikana kama watu wa mawe? Jana tulikuwa watu wa mshale. Kama hapa Ahero, hapa tukipigana wa Kalenjin juu ya boda, tunapigwa mpaka tunachomwa. Kwa nini? Hakuna siku Wajaluo wamebeba nini? Either panga ama bebe mawe, na sana sana mawe ni urujire ile ya kutupa hivi na kamba. Eti jana sasa eti ilikuwa na ukiangalia hiyo kitu, watu wakipiga nduru wakienda mahali, unaona tu nduru na kelele, lakini usikii mpaka sauti wakisema eti ni kama watu wamewekewa spika kwa nguo hiyo nini isikike ya kwa wakisema ya kwamba twende twendeni twendeni kitu video mtu anachukua na umbali hata kama ni ya simu, so unasikia tu kelele, wewe unasikia mpaka inakuwa na sauti inatoka clear, twendeni. Nao pia wagunzi wa kanisa pia wametoka eti wanaenda kukutana nao, nao watu wamebeba mshale. Narrative gani inauzwa Wajaluo wetu? Narrative gani Uhuru na kikundi yake wanajaribu kuuza? Kwa sababu Irungu Kang'ata ni agent Uhuru Kenyatta, yeye pamoja na Paul Njoroge. Sifuna na Orengo ni watu wa group ya Uhuru Kenyatta. Mimi nataka kusema hivi, tangu lini Wajaluo eti wamekuja na mshale eti wanaenda kudunga Orengo na nani kwa kanisa? Na mimi nauliza, kwa nini Kisumu ndio target? Kwa nini Sifuna akienda kwao watu wapigani kwa matanga, kwa makanisa, lakini Luo Nyanza wakienda eti wanataka kupigwa, wanataka kuumizwa? Wajaluo hao watu wanatafuta mbinu yote ya Wajaluo community waende upinzani. Hao watu wajaiamini ya kwamba Wajaluo wanafaa wapumzike, Wajaluo wapate maendeleo, Wajaluo wapate development, Wajaluo wapate barabara, Wajaluo wapate railway, Wajaluo wapate flyovers, Wajaluo wapate port, Wajaluo wapate referral hospitals. Wanataka sisi tukue nje tukiwapigania watoto wetu wakiuliwa. Na hiyo ndio viongozi wetu wengine wanatumia kina Sifuna, wakipata information kutoka kwa Uhuru wakuje walete shida kwa jamii yetu, tuanze kupigana si wenyewe kwa wenyewe. Nataka niambie viongozi wetu wa Jaluo, wacheni kutumia vijana wetu vibaya na 1,500 na 500 5. Ionekane Kisumu ndio hotspot ya vita, ionekane kwa Wajaluo Kisumu ndio mali ya gunship na nini na mali ya kumwaga damu iko. Orengo, wacheni interest yenyu. Wewe baba amekufa kama amekuacha tu na 2 years. Hakuna kijana unaweza influence saa hii eti ya kufuate. Tuko na generation nyingine mpya, si ile generation ya baba. Hii generation haiwezi kuja na hiyo mbinu na wa kunini wa nini. Wao watu wamekuwa informed. Na mimi nataka kusema ya kwamba hii narrative naambia nani Sifuna, please, hii narrative iwezi uzwa. Tunataka wewe pia ukienda kwenyu, tunataka watu wenyu wabebe msali. Ionekane eti sisi ni Waluhya tena watakiwa kanisa Waluhya waone ya kwamba Sifuna ameenda kupigwa kwa Jaluo. Kwa nini usipange upigwe kwa Central? Kwa nini usipange upigwe area nyingine? Juzi mmeenda mmejipangia ili ionekane Simba Arati ndiye amepanga mpigwe. Hii ndio kitu mna nini ya kwamba Simba Arati amepanga nyinyi mkimbizwe. Sasa mnataka kusema ya kwamba eti Kalenjin community through William Ruto ndiye ameweka Wajaluo na eti either Ruto ama watu wako kwa serikali ndio wamebaia Wajaluo msali. Eh? Juu narrative ya kwamba Wajaluo waone ya kwamba iko viongozi wengine ambao wako kwa serikali wanafund vijana wapige viongozi ambao wanapinga Ruto. Hiyo ni narrative inataka kuuzwa ili iingie kwa watu wetu, watu wetu watoke kwa serikali. Nataka kusema ya kwamba Wajaluo wetu mchanuke. Na naambia mzee Orengo, hii kitu hatutafuata, na usipochunga itakuwa mbaya kwako. Wajaluo hata uana wenyewe hawata image ya Kisumu na Luo Nyanza itaonekana kwa map ya kwamba sisi ni watu wa violent na sisi tunapigana nini. Hii haiwezekani, hii hatutakubali. Na mimi nataka kusema hatutakubali. Nataka kusema hata mpange nini. Sisi kama jamii ya Wajaluo, naambia Vijaluo vijana, msikubali hao watu watumie, kwa sababu zile umeshashika mshale, simu nini yako imeonekana, sura yako imeonekana, utakujiwa wewe mwenyewe, hawataendea Orengo, utakujiwa wewe mwenyewe. So mimi naambia vijana wenzangu, msikubali kutumika. Na mimi nasema viongozi wetu, saa hii ule mtu tuliogopa ni Raila Amolo Odinga, naye alikufa kama tuko kwa broad based government. Ali make sure time yake ya kukua kwa hii dunia imeisha, anaenda kupumzika, lakini awache watu wake ambaye wanaweza pata sali, wanaweza pata manyumba, wanaweza pata ile nini. Hii ndio Canaan. Na Ruto akasema ya kwamba tupite pia shortcut tuingie Singapore. Pale huku tunaenda kupata wanawake bikra, tuende tutoboe sisi wenyewe. So mimi nataka kusema jamani, Orengo, Huyu wakina Sifuna wakienda huko waletee wakina Mudavadi shida, waletee wakina Wetangula shida, na hao pia wako kwa serikali, hawaletee mas PS yao shida. Kwa nini hapa ndio shida iko? Kwa nini hapa kwetu ndio wanataka kuleta drama mingi? Eti Kisumu ndio mbaya, Wajaluo wanapenda gunship. Hatuta nini? Na hiyo narrative haitauzwa. Tuta support Ruto two term na tutamsupport. Nataka kusambia Uhuru Kenyatta, Uhuru, wewe kama hii Jubilee yako ulidanganya nayo Matiang'i, mtu akaresign kazi mzuri akakuja hapa. Sasa tena hiyo group yenu wakina Pauline Njoroge ambao walimchukua airport, leo tena wamekuja, sisi ni Sifuna ndio party leader yake. Hii nchi hauwezi ongoza kama huna background yako. Sifuna, hauwezi ongoza bila kupata background yako. Matiang'i, ungekuwa mjanja ungeanza party ya Wakisii. Ungeanza party ya Wakisii. Sasa tena the same same strategy wamekuja sasa, sisi ni Sifuna, wamewacha sisi ni Matiang'i. Juzi walikuwa sisi ni Morara. Sasa tena wamerudi kwa Sifuna. Sifuna my brother, lazima hii nchi Ruto alikuwa na URP akaunda nayo Wakalenjin wote. Raila Odinga alikuwa na NDP akaunda nayo Wajaluo wote kwanza. Ndio akaenda national. Unaona? Wewe ndio kuwe kwa national cake ukidanganywa ya kwamba unaweza kuwa president na kura ya Wakikuyu, eti Wakikuyu watoka wakupigie kura. Na kwenyu hata Kabuchai huwezi pata kura. Hata huko mahali ulikuwa secretary general haukuwahi pata hata MCA kutoka Kanduyi. Eti unataka kukuwa president na nini na Central, unadanganywa. Eti sasa hii kabila yote ipigie wewe kura itakuwa president, kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Uhuru Kenyatta alitumia TNA kumobilize Kikuyu. Gachagua sasa anatumia EDCP kumobilize Kikuyu. Eti wewe umekaa tu na mapua kubwa na kichwa kubwa, eti mnaniangalia mimi, eti mnaona mimi, eti huko nyuma mnaona mimi ni nani? My friend, mlidanganya ndugu yangu Babu, sasa amerudi kwa pool table. Mlimdanganya mkamuenjoy eti bila yeye ni tabu. Sasa amerudi kwa pool table ambaye hata enda World Cup hapa Kenya, ijai cheza hata kalongolongo ya nini, amerudi kwa pool table. Unaona? Mkamdanganya, sasa bado mnadanganya, wanadanganya nini my friend? Na mimi nashukuru nani Gachagua kwa ile kitu ulisema juzi. Hao watu wanataka eti wanawe wati wewe upike alafu wakuje wanawe eti wakule. Uliwaambia wasiende OLKALOU, waende wa campaign mahali pengine. Unaona? Hiyo ndio Matiang'i ameonyesha, nani Gachagua amemwambia hata hii Nairobi hii kama uta join DCP akupei akusupport. Atakuwa na DCP kutoka chini mpaka juu. Wale wanaona ya kwamba Gachagua eti alifanya mbaya. Gachagua alikuwa anasendea kina Babu message ya kwamba mimi sitakubali watu wangu wa support. Ukitaka usapotiwe ingie DCP. Na sisi pia ODM hapa tuko nyuma ya Dr. Oburu Odinga ambayo mlisema mwisi kwa hawezi waongoza, ni mzee. Unaona, sisi huo mzee ndio tulikubali, na ule mtu pia atatupangia mambo na atuambie zile tunapigana anaweza tuliza ni Mama Ida Odinga ndio anatuambia mali tu vile amani inafaa ikuwe kwa Luo Nyanza. Mimi nataka kuambia ya kwamba nyinyi mlikimbia mkadharau Oburu, mkadharau kila mtu, mkaona mmeweza. Gachagua aliwapea signal ndio upate kiti, hata hiyo Senator Sifuna ndio urudi na lazima join DCP. Mtu asikudanganye Jubilee na watu. Huyu Pauline Njoroge ni mkabila sana. Eti wewe na hiyo eti mimi mnanena mimi eti tunapangwa na mwanamke Pauline Njoroge. Ndiye anakupanga enda kunya kwa hiyo hoteli, enda huku. Ndugu yangu Babu si mlimsurround. Ndugu yangu akakimbia karudi sasa kwa pool table. Ajui atapata na nini gani? Unaona? So mimi nakwambia nyinyi kama Raila Odinga ndio watu baba yake alitoa watu jela. Wakakataa Oginga. Mpaka akakufa akaenda kwa kaburi. Raila Odinga akakuja akasema Kibaki tosha. Wakamuita Mtongoria Jambi. Walikuja wakamgeuka. Akakuja akasimama nao watu wakakuwa nao serikali ya 50-50, akakubali kugawa nao serikali. Wakasema sana mwachia, wakalete Uhuru Kenyatta akakuwa president, wakamuibia na akakuwa president. Sasa we Sifuna kusimama tu kusema eti mimi ni nani? Wao watu wanakupea nao kiti. Huyu ni Oginga alitoa baba yao jela kama Kenyatta anafungwa. Akakataa kuwa president. Raila Odinga akasema Kibaki tosha, akamsupport kama kwa wheelchair hizi angalia mwanamke nyuma na ndio limrugeuka. We nini umefanyia jamii ya watu Mount Kenya? Kusema eti mimi ni nani? Eti mimi naitwa nani? Hiyo peke yake ndio watu Mount Kenya watapiga kura eti we ni nani? Eti mimi ni nani? Eti hiyo kuuliza tu swali kama hiyo. My friend, mandugu zangu, mutaona moto. Mimi nasema tuko na Oburu Odinga na tuna support ODM na tuna support William Ruto. Two term is a must. Na vile nilisema, mupende msipende, Ruto atapita na atapita na fujo. Ruto atawacha nyinyi na 1 point Na mimi naambia President William Ruto, usikuwe na wasiwasi, Nyanza imekuwa locked. Naambia vijana wetu Wajaluo, msikubali Migori, Siaya, wapi, msikubali kutumika ya kwamba mnawekwa na 500, 1000 moja. Chukueni hiyo pesa na mpotee. Msikubali kuwekwa ya kwamba wakina Orengo wanatafuta sympathy, wakina Sifuna wanatafuta sympathy kwa Wajaluo. Hiyo tu, sisi tukae gangari na tusupport viongozi wetu Oburu Odinga, Mama Ida na viongozi wetu wakina Raymond Omolo, Mbadi, Opiyo Wandayi, tuwasupport na sana sana ni support ya William Samoei Ruto. Asanteni na Mungu awabariki.
But again, sasa hivi ni wazi, ishakuwa kitu cha kawaida sana. You understand? Hivi vitu ambavyo mnaviona hapa, viongozi kutaka kuonyesha kwamba there is no problem na hata wanaopanga sio watu wa serikali, ni watu wa upinzani, ishakuwa kitu cha kawaida sana, kwa sababu at the end of the day they know what they are getting, my friend. Wanajua ni nini wanapata. Pesa ni nyingi sana kwa serikali, ndugu yangu. Yaani unamkuta mtu Mbadi anakuwa mkali sana unapomshambulia William, anakuangalia hivi anashangaa, huyu mtu anasema nini? Hajui. Yaani wewe hujui tu. Watu washachukuliaga kawaida sana hizi kazi. Huo ni waziri tu wa fedha na wanapanga panga. Oya, sikiliza. Hapo kuna fedha nyingi. Hapo kuna fedha nyingi, yani Mbadi leo hii ukipiga stori za kumtoa hapo anaweza akakudunga hata kisu. Aki, mimi nakwambia. And that's what's happening. Kina Gaucho si unaona walipata kazi Mama Lucy. Anaweza akakwambia kwamba goons walipangwa na serikali. Hawezi, na hiyo serikali moja hiyo ndo anaikulia bado. Hiyo serikali moja hiyo ndo anapangia bado vitu. So niambie saa ngapi, dakika ngapi? Mtu kama Gaucho atajitokeza aseme bana sasa iko hivi na hivi. Same na kina Joho wote ambao mnawaona wako chini ya William Samoei Ruto. Wote watamshabikia, watamshangilia, watamfanyia hivyo vitu vyote ambavyo mnaona akina Joho wanafanya sasa hivi.
Ruto leo hapo mbele, hapo hapo mbele, hapo hapo. Lakini hii mbele haiwezi kufanya kazi kama hatuandikishi vitambulisho. Sio mbele hiyo, wewe kwenda zako mnafiki. Wewe huna adabu wewe, faa uchapwe viboko wewe. Hiyo mbele hiyo iko sawa, haina cha utoto na cha uzee hiyo, bora iwe halal, halalan tayyiban. Ama namna gani mashekhe? Bora iwe halalan tayyiban, hiyo ni mzuri, hiyo ni forever term, hiyo ni forever term, si namna hiyo? So nataka niwaambie ndugu zangu, msingi, jambo la kwanza, mkitaka for us tuheshimike, ukitaka Governor Abdulswamad aheshimike, ukitaka CS Mvurya aheshimike, ukitaka Mishi aheshimike, ukitaka mimi niheshimike, na waomba muandikishe vitambulisho, muandikishe na kura. Wakihesabiwa tuhesabiwe, wakija tuje, wakiweka tuweke, wakileta tulete. Ama namna gani? Ama namna gani? Wao wakisema milioni 3, tuwaambia sisi milioni 3.5. Ama mjaelewa hiyo? Wakija na milioni 2, sisi 2.5. Wakija 3, sisi 3.5. Wakija 4, sisi ni 4.5. Ama namna gani? Kama ni mbaya, kama ni noma, kwani iko shida? Ni nini wao wanacho ambao sisi hatuna? Kama wanaume tuko, kama wanawake tuko, kama nguvu iko, kama ujuaji uko, kama akili iko, kama werevu uko, kama ni mapeni Abdulswamad yuko. Ama namna gani? Ama namna gani? Kama hivi leo hapa Likoni hapa, ama namna gani? Si mnatujua sisi watu wakarimu, watu wa raha, ama namna gani? Nataka niwaambie nikimalizia, ndugu zangu, on the contrary, wale ambao wanasema kama ni ndugu zetu, kwanza mimi nimetizama kwa kina, na mimi kuna mtu ananiambia usitaje taje, mimi nitawataja. Mimi mtoto nilozaliwa Mombasa, Nikakulia Mombasa, nikasota hii Mombasa, nikainuka, nikaangalia mbele, Mungu akanibariki, nikawa mbunge, nikawa gavana kwa miaka 2. Sasa mimi ni waziri, mimi sijui kusoma siasa mimi. Vipi wewe utaniambia mimi nifate mtu ambaye hana mbele, hana nyuma? Nataka niwaulize wanalikoni, kwa miaka 2 na Rigathi Gachagua alipokuwa naibu wa rais alikuwa na bajeti yake mabilioni. Alikuja hapa Likoni hapa, alisaidia mtu hapa Likoni? Kuna mtu alilipiwa karo na Gachagua hapa? Kuna mtu alisaidiwa na Riggy G hapa? Nataka niwaulize, alijenga shule hapa? Alijenga madrasa hapa? Alichangia kanisa? Alichangia msikiti? Alijenga barabara? Alileta maji? Alijenga hata choo? Akwende asikwende? Ahame asihame? Haiwezekani kwamba wewe unatafuta vita na wengine alafu sisi ati mimi Hassan Joho, Mishi, wewe Abdalla, Katana, Charo, Omondi, Otieno, Kamau umpiganie Riggy G? Mimi nimpiganie Riggy G mimi? Mimi ati niende pale ndondi ya Riggy G? Akwende, ahame na asituletee kama ni mbaya mbaya. Na Kalonzo alipokuwa katika naibu wa rais na mawaziri, kuna mtu hapa anaweza inua mkono vyereje leo akisema mimi mwenzenu? Mwenzenu nani wewe? Ni huyu ambaye ametambua shida za watu wa Likoni, ni mambo ya watu wa Likoni. Ama namna gani? Ama namna najua kwamba hapa Likoni ukileta daraja umetatua shida za watu wa Likoni. Moja. Niko peke yangu ama tuko pamoja? Wana Likoni, kwa heshima na taadhima, muandikisha vitambulisho kwa fujo, muandikishe kura tupige kura kwa umoja, kwa fujo. Hapo mbele mimi nataka niwaambie, mimi na muda si muda, hapa mbele mjue hiyo. Wewe ukiangalia hapa, huo ni wanaume hapa, huo ni wanawake hapa, wanaweza kuwa rais hawawezi. Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, wapi?
Hawafanyi eti kwa mapenzi, sijui sasa tunampenda William. Sio hivyo wewe maybe unavyofikiria. Sio hivyo, mimi nakwambia. What's happening right now ni mimi nakula wapi, na sehemu ambapo mimi nakulia napata nini, na ambaye anafanya nakula tunamrudisha vipi? Basi hakuna mambo mengine, mtazamaji wangu. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.